Wangu wa Vijana Power TV, nakukaribisha tena katika harakati zangu za kitaa. Ni yule ule mtangazaji wako Tifa AKT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Big up sana Kenya, Uganda, Canada, Congo, Rwanda, Amerika, Tanzania, om. Bila kumsahau mtu ambaye ananipa jeuli mimi na vimba leo kwenye kamera yako, naendelea kuonekana kwenye TV yako ya Vijana Power kila siku, Chidi the Director kutoka Marekani. Nikushukuru sana mtazamaji wangu na nikukaribishe tena katika harakati zangu za kitaa. Leo kuna jambo nataka tujifunze au nilizungumzia hapa, kwa sababu asilimia kubwa ya watu hatujawahi kufikiria. Na usisahau kama nilivyokuambia, Vijana Power sisi kazi yetu ni kufundisha, kuelimisha na kupaza sauti, yani kuwasaidia jamii kupaza sauti sehemu husika. Nikimaanisha iwe serikalini, iwe wapi, iwe wapi, sisi tunapaza sauti popote. Ukitufikishia la kwako, sisi hatukai nalo kimya, tunalifikisha sehemu husika.
Vijana Power.
Asilimia kubwa ya watu hatujawahi kujua kwamba kati ya mwanaume na mwanamke nani mwenye mimba. Naomba uwe makini kwenye TV yako, usibanduke hapo kwenye TV yako, unitazame mwanaharakati wako nikiwa tunayadadavua mawili matatu ili tujifunze kwa pamoja, maana mimi mwenyewe sijui.
Vijana Power.
Mambo
Poa kabisa.
mzima?
Namshukuru Mungu mimi ni mzima wa afya.
Upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu sipo kwenye mahusiano.
Una matatizo labda?
Sina matatizo.
Sawa bro, hivi kati ya mwanamke na mwanaume nani mwenye mimba?
Mwanaume.
Kwa nini mwanaume?
Mwanaume mwenye mimba kwa sababu yeye ndo anampa mwanamke hiyo mimba.
Sasa kama mimba ni ya mwanaume, kwa nini isikae kwenye tumbo la mwanaume? Wanawake si ndo tunakuwa tunazibeba hizo mimba?
Ehe, sasa hapo labda ndo nikusaidie kufafanua. Mimba ya mwanaume, ila mwanaume yeye hana mfuko wa kuhifadhi ile mimba. Mfuko upo kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanaume anampa mimba mwanamke kama mfuko wa kuhifadhi ile mimba. Kama mwanamke ingekuwa yeye ndo mwenye mimba, basi ajipe mwenye mimba. Kwa nini anategemea mwanaume ampe mimba?
Sasa na kwa nini isingekuwa sawa nyie ndo mnatupa sisi mimba, na ikifikia wakati wa kwenda kujifungua, kwa nini tusiwape wenyewe wenye mimba zenu mkaenda kujifungua?
Sasa imekaa kwa nani?
Nyie si wenye mimba lakini.
Ipo kwa nani?
Kwa mwanamke.
Sehemu iliyokuwepo ndo inatakiwa itoke. Kwani ipo kwangu hadi itoke?
Sawa, unawazungumziaje wanaume ambao wanakataa mimba, na kama ulivyosema mimba ni ya mtoto wa kiume na sio wa kike? Sisi kwa ajili yani sisi mimba kwetu tunahifadhi tu, lakini mwenye mimba ni mwanaume. Unazungumziaje hilo swala ambao wanaume huwa wanakataa mimba?
Swala la kukataa mimba napata kigugumizi kidogo, lakini sasa inategemea kwa nini kakataa mimba. Mimi natumai kama mtu mimba ni ya kwake hawezi kuikataa. Labda akahisi kuna mazingira ndiyo sivyo, ndio maana anakataa. Lakini mimba sio kitu cha kukataa.
Asante.
Vijana Power.
Mambo
Safi tu, mzima.
mzima za wewe?
Fresh, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu bwana, mimi ni mzima pamoja na timu yangu nzima ya Vijana Power. Upo kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano mimi nishatoka tayari.
Kwa nini?
Huwaga siyapendi.
Pendi mahusiano? Unaishije sasa?
Naishi tu hivi hivi kisela. Single tu.
Au unatamani mahusiano ya jinsia moja?
Ah, sitamani mahusiano yoyote haya.
Unataka uishi wewe kama wewe.
Mimi kama mimi ndio sitaki mawazo.
Sawa. Hivi kati ya mwanaume na mwanamke nani mwenye mimba?
Mwenye mimba hapa mwanamke.
Kwa nini mwanamke?
Sijawahi kusikia mwanaume mwenye mimba. Hata kliniki sijawahi kukutana na mwanaume hata siku moja kavalila kaenda kupima ujauzito.
Sasa kwa nini awe mwanamke ndo mwenye mimba na kwa nini asiwe mwanaume? Kwa sababu sisi bila wanaume hatuwezi kuwa na mimba.
Unajua kwa sababu gani nasema mimba za mwanamke? Wanaume sio ngupu wanakataa mimba kama mimba za kwao.
Wasingekuwa wanakataa. Lakini utamwambia mtu nina mimba na kwamba mimi sio ya kwangu. Basi bora mimba zibakie tu kuwa za wanawake na sio za wanaume tena.
Lakini sio wanaume wote ambao wanakataa mimba.
Sawa, sio wote, lakini mimi ninavyoona mimba ni ya mwanamke, sio ya mwanaume.
Shukrani, unaitwa nani?
Naitwa Neisha.
Neisha. Asante sana.
Vijana Power.
Mambo?
Safi, vipi?
Safi, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Upo kwenye mahusiano?
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Mchumba, mume?
Ni mme.
Ndoa kabisa.
Ndoa kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Sawa. Hivi kati ya mwanaume na mwanamke yupi mwenye mimba?
Mwenye mimba ni mwanamke.
Kwa nini mwanamke?
Kwa sababu yeye ndio, yani Mungu ndio aliyemuumba, yani ndio Mungu aliyemtengeneza kwamba yeye special kwa kubeba mimba.
Kwa kwenye swala la mimba mwanaume hahusiki.
Anahusika kwa sababu pia ni mzalishaji. Yeye ni kiwanda, sisi tunapokea.
Kwa unataka kuniambia mwanaume ni mwekezaji?
Yeah, ni mwekezaji. Kwa sababu akishawekeza hawezi tena akabeba mimba, sisi ndio tunaelewa.
Asilimia kubwa sana ya wasichana wanapopata mimba wakienda majumbani, wazazi wao lazima waulize, hii mimba umeipata wapi? Au hii mimba ni ya nani? Sasa na wewe hapa unasema mimba ni ya mtoto wa kike. Inakuwaje mimba ya mtoto wa kike ikiwa nyumbani wanakuuliza mimba umeitoa wapi?
Kwa sababu nimesema mimba ni ya mtoto wa kike kwa sababu yeye ndo anayebeba. Lakini wazazi watauliza kwamba hii mimba ni ya nani? Nitamtaja yule ambaye mhusika, ni ya fulani ndo alionipa. Sasa nikasema mimba nimejipa mimi mwenyewe, hapana. Kwa sababu yupo ambaye mzalishaji, lazima nitamtaja.
Kwa mwanaume ni mwekezaji.
Mwanaume ni mwekezaji tu.
Unawaambiaje ambao wanawake wanaolea watoto wao wenyewe?
Yaani kwa kweli hata sijui nisemaje. Mungu tu awatie nguvu kwa kweli. Kwa sababu wanapitia kipindi kigumu sana mpaka kufikia mtoto anazaliwa. Yaani ni mambo mengi sana changamoto anapitia kiukweli. Kwa hiyo wewe tu, yaani wasikate tamaa. Waendelee kuwalea watoto wao. Nadhani Mungu atafungua milango. Yaani hawezi akajua kwamba yule mtoto atakuja kuwa ni nani baadaye. Umeelewa? Ni wengi sana tunaona ambao wanalelewa na mama au na baba. Wapo, lakini wanapokuja kuwa wakubwa, Mungu anawajalia, anawafungulia milango. Kwa hiyo mimi nashauri ambao wanaelea watoto wasichoke, au wale wanaopata mimba wakafikiria kutoa, huwezi ukajua yule ni nani baadaye atakuja kukusaidia. Kwa mimi nashauri hivyo tu, beba mimba usije akatoa.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Rubiana.
Rubiana. Asante.
Vijana Power.
Faza, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima. Faza, samani. Upo kwenye familia
Naam, naam, naam. Niko kwenye familia.
yenye mke na watoto?
Yes, na mke na watoto.
Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Mpaka dakika hii nina watoto 8 sasa. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Wote ni kwa mama mmoja?
Hapana. Kwa mama mmoja nimebahatika kuwa na watoto 4, lakini mmoja bahati mbaya. Na kila mmoja ana mama yake.
Pole sana na hongera sana. Baba, watazamaji wa Vijana Power TV walikuwa wanapenda kuelewa kutokana na umri wako au na uelewa wako, kati ya mwanamke na mwanaume yupi mwenye mimba?
Kiwepesi sana unaweza ukalijibu hili swali ambalo umelizungumza kwa urahisi, lakini si swali ambalo ni rahisi kama jinsi tunavyolifikiria kwamba mwenye mimba ni nani kati ya mwanaume au mwanamke. Mwingine anaweza akasema ni mwanaume na mwingine anaweza akasema ni mwanamke, lakini hili ni swala la kitaalamu, kwa sababu kwanza unatakiwa ujiulize mimba inakujaje, ndio utapata jibu hii mimba ya nani. Kama ingilikuwa ni ya mwanaume peke yake mimba, tungesema ya mwanaume, na ingilikuwa ni mimba ya mwanamke peke yake, basi tungesema ya mwanamke.
Lakini mimba ili ipatikane lazima wawepo watu wawili, awepo mwanaume na awepo mwanamke. Kwa hiyo hii mimba ni ya wote wawili, lakini nani kasababisha mimba kwa mwenzie? Si umenielewa vizuri hapo?
Nakuelewa babangu.
Sasa tunapozungumzia jambo la kitaalamu, kwa sababu haya ni ufundi wa Allah. Yaani Mwenyezi Mungu alipowaumba wanadamu kisha akatoa kizazi akapatikane mtoto, aliweka makusudio papatikane mbegu kutoka kwa mwanaume ziende kwa mwanamke, na pia zitakapokwenda kwa mwanamke vile vile mbegu hizo hizo zinahitaji tena fursa ya uzao ndani ya mbegu za mwanamke ndio apatikane mtoto. Kwa hiyo ukichukua hili jambo kwa urahisi unaweza kusema mimba ya mwanaume, ukilichukua kwa urahisi unaweza kusema mimba ya mwanamke, lakini mimba asili yake ni ya watu wawili, mwanamke na mwanaume.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye swala la mimba sio la mwanaume peke yake wala sio la mwanamke peke yake, mimba ni ya watu wawili. Sasa kama mimba ya watu wawili, kwa nini inatokeaga mmoja anaikataa hiyo mimba?
Kukataliwa kwa mimba kunategemea na yule aliyeipokea ile mimba, kwa sababu wewe ambaye mwanamke unaipokea ile mimba, inategemea mahusiano ya yule aliyokupa mimba. Je, kweli ni yeye? Kama ni yeye anaikataa, basi inawezekana labda hayuko vizuri kwenye upande wa kulea hiyo mimba, au la, amekutana na wewe ikapatikana hiyo mimba, lakini sio chaguo lake. Kwa hiyo haya yote yanawezekana.
Baba, mi naomba nikushukuru kwa kunifafanulia, kwa sababu mimi huwa najiuliza siku zote kati ya mwanamke na mwanaume nani mwenye mimba. Kwa sisi wanawake tunaonaga mimba ni ya mwanamke kwa sababu wanawake ndo tunalea watoto, wanawake ndo tunalea mimba. Lakini hapa baba yetu katufafanulia vizuri kwamba kama sio mwanaume basi hakuna mimba, na kama sio mwanamke basi hamna mimba. Baba, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Unaitwa nani babangu?
Mimi kwa majina naitwa Ayub Mheluka Said.
Ayubu Mheluka Saidi.
Said. Yeah.
Vijana Power.
Naomba nikushukuru sana pia na wewe mtazamaji wangu wa Vijana Power. Naomba nikuachie swali hapo chini kwenye komenti yako. Ukiingia kwenye Vijana Power pale ukitaka kukomenti, naomba uache jibu lako pale, kati ya mwanamke na mwanaume nani mwenye mimba. Wiki ijayo nitakuja kuisoma live komenti yako, nitaipitia live kwenye TV yako na utaona jibu lako live. Big up sana Kenya, Uganda, Congo, Rwanda, Canada, America, TZO. Bila kumsahau mtu ambaye ananifanya mimi na vimba naishi kama watu wengine, Chidi the director kutoka Marekani. Na kushukuru sana bosi wangu. Nyuma ya kamera yangu yupo Masunda mtu mbadi, toto la Kindengeleko. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Instagram tunapatikana Vijana Power TV, Facebook tunapatikana Vijana Power TV. Na mimi hapa ni mtangazaji wako Tifa AKT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Tukutane tena wiki ijayo kwenye harakati za kitaa.